Binadamu hatuaminiani hata kidogo, na ndio maana ukifa, yani ukitaka uamini kama binadamu hatuaminiani, ngoja ufe. Ukifa wewe utatengenezewa kaburi, na hilo kaburi utakalotengenezewa utawekewa zege, sina vizuri. Kabla kwanza kuwekewa zege kwanza juu ya kaburi kwanza, pale pale tutasikia leteni udongo. Yaani hawaamini kama wewe ndio ushakufa, huwezi kunyanyuka, huwezi kufanya kitu chochote. Lakini watakwambia leteni udongo. Leteni ubao huo, ubao hautoshi, udongo hautoshi. Haya ndio tayari ushazikwa. Lakini vile vile hawaamini kama kile kifusi kinawezekana kikakufanya wewe ukawa huwezi kutoka kwenye lile kaburi. Wanasema kabisa jamani, tufanyeni mpango ili kaburi liweze kujengewa. Kaburi linajengewa, yani watu wanaweka zege na wanaona haitoshi kabisa, wanasema ili kaburi linatakiwa lizungushiwe fensi. Wanaona haitoshi, fensi hiyo inahitajika tuweke pamoja na geti. Eti fensi lile wanaweka geti, wakiweka geti wanaweka na kufuli kabisa ili maiti isiweze manake ni nini? Kama sio maiti wanaogopa isije ikatoka. Manake hata wewe hawakuamini. Wanashindwa kukuamini ukiwa hai, basi hata ukifa hawezi kukuamini. Na ndio maana ukifa unajengewa kaburi, na unavyojengewa ile kaburi lile hawaamini kama wewe kule huwezi kutoka. Wanaanza kukulijengea kaburi, wanaweka zege, wanachanga pale viroba vya simenti, matofali yanawekwa pale, yakishawekwa matofali pale, kufuli linafungwa pale juu. Jamani, jamani, mtu akifa amekufa kwa njia yoyote hawezi kurudi. Mungu akipanga amepanga. Ujenge kaburi, uweke marumaru, uweke sijui madude gani, ameshakufa.